President Uhuru Kenyatta has come out guns blazing to criticize Deputy President William Ruto, accusing him of absconding his government duties to satisfy personal self-interest. President Kenyatta, who spoke on Saturday during the Jubilee Party's National Delegates Convention NDC at KICC, indirectly spelled out his fallout with DP. The president accused Ruto and his Tanga Tanga team of deceiving Kenyans, claiming they had been kicked out of Jubilee Party following his March 2018 handshake with opposition chief Raila Odinga.
Jubilee! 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 Asanteni sana. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kitaifa wa chama chetu cha Jubilee, waheshimiwa viongozi wa National Executive Council, waheshimiwa ambao wametutembelea leo, nianze na Mheshimiwa Cyrus Jirongo, karibu sana. Niende kwa ndugu yetu wa chama cha ANC ambaye sasa amerudi, sasa ni UPR, Mheshimiwa Governor wa Nyamira, karibu sana. Niende kwa Mheshimiwa Gideon Moi, mwenyekiti wa chama cha KANU. Niende kwa ndugu yangu mkubwa mwingine Mheshimiwa Kalonzo Musyoka wa Wiper. Niende kwa ndugu yangu mkubwa mwingine Mheshimiwa Raila Odinga wa ODM. Niende kwa dadangu wa NARC Mheshimiwa Charity Ngilu. Sijui kama nimewacha mwingine. Niende kwa ndugu yetu Mheshimiwa ambaye ndio chairman wa chama kipya cha DAP. Karibu sana ndugu yetu. Haya, niende kwa ndugu yetu Mheshimiwa Governor wa Machakos, mkubwa wa Chapchap, karibu sana. Nafikiri nimewataja wote. Alafu nimkaribishe pia Mheshimiwa ndugu yetu kutoka West Pokot ambaye pia ako hapa, Mheshimiwa Governor wa West Pokot Lonyangapuo, karibu sana. Nimkaribishe ndugu yetu Mheshimiwa Governor wa Mandera, chairman wa chama cha UDM, karibu sana, na deputy wake Governor wa Marsabit, asante sana. Nimkaribishe ndugu yetu Governor wa kule upande ya Makueni, karibu sana. Nimkaribishe ndugu yetu Governor wa Kilifi na chairman wa chama cha PA, karibu sana. Nafikiri nimekaribisha wote. Nani? Haya. Basi Joho deputy party leader wa chama cha ODM pia yuko hapa. Naona mnajua viongozi wenu. Very good. Wenzangu, mimi niseme ya kwamba siku ya leo ni siku ya furaha kwangu, siku ya furaha tukiwa tumekutana hapa katika uwanja huu wa KICC, uwanja ambapo ni wa kihistoria kwangu mimi binafsi, kwa sababu siasa ambazo tulianza Na zikatusukuma mwaka wa 2013. Siasa za TNA zilianza hapa hapa kwa hii kiwanja. Kwa hivyo kwangu mimi hii ni uwanja wa kihistoria. Niseme ukiwa uwanja wa historia, pia ni uwanja wa historia mpya. Tukiwa hapa kama wanajubilee, tukiwa tumejumuika pamoja na viongozi wa vyama mbalimbali, tukiwa tuko hapa kuanza safari ya kuijenga tena upya siasa za jamhuri yetu ya Kenya. Nawakaribisha wenzangu kwa dhati. Nimesema sisi kama wanajubilee tunafurahi sana tukiwa hapa. Let me say that every so often our governing instruments require that we congregate as a party to deliberate on our affairs. And I must admit it has been a while since we met as an NDC. And this is not because of a lack of will, but because we have been on the ground working, working to transform our country. Indeed, very early in my second term, I did make it clear to the Kenyan people that mine was a choice of leadership over politics, that we chose to work over noise. And because we were silent as we went about our work, some thought that our party had died. But today, ningependa kuwauliza Wakenya, na swali ningependa kuwauliza ni hii. Wanatuambia ya kwamba Jubilee imekufa. Jubilee ilipatiwa mandate na wananchi wa Kenya kuongoza. Kama chama imewahi kujenga zaidi ya kilomita 12,000, hiyo ni chama ambayo imekufa ama ni chama ilikuwa kwa kazi? Tulikuwa kwa kazi ama tulikuwa tumelala? Na wauliza wenzangu, wanatuambia ya kwamba chama chetu kilikuwa kimekufa, twagojea tu siku ya mazishi. Haya, ni chama gani ambaye ni maiti ambaye imeinua uchumi wa serikali ama wa nchi ya Kenya kutoka trilioni 5 mpaka sasa leo trilioni 11? Ni chama gani hiyo ambaye ni maiti gani inaweza kufanya kazi hiyo? Watuambie. Na ndipo niliwaambia tukiwa Sagana, kwa wakati ambapo tutakuwa tunawacha usukani wa nchi hii, tutakuwa na uchumi wa nchi ambao ni wa zaidi ya trilioni 13 ambao tunataka kuachia wengine waendelee kuzalisha na kujenga taifa letu la Kenya. Ni chama gani ambaye imewekwa kwa kaburi, ambaye imetoa nchi ya Kenya kutoka nchi ya 12 tajiri katika Afrika mpaka kuifikisha kuwa nchi ya 6 katika Afrika kwa utajiri, na hatuna madini, hatuna mafuta, hatuna gesi, hatuna mambo haya yote? Jasho ya wananchi wa Kenya na fikira za viongozi na amani ya taifa letu la Kenya. Nataka niwaambie kwa wale ambao walikuwa wanafikiri kufanya kazi ni kufifia, kwa sababu kwa maruninga ni wao na makelele. Kazi sisi tumetimiza. Na kama mlikuwa mnafikiri ya kwamba vinywa vilikuwa vimefungwa, mjue utulivu usio kuogopa. Utulivu tulikuwa tunatafuta ndio tuweze kutendea wananchi wa jamhuri. Na leo hii tumeamkia vile mwenyekiti wetu wa kitaifa ametuambia Kuna wakati wa kazi na kuna wakati ya kupumzika. Kuna wakati ya kukimya na kuna wakati wa kusema. Leo tuko hapa kuanza kusema na tutasema. Chama chetu chi hai, na wataona ya kwamba chama chetu ki hai kutokana na yale mipango ambayo tutapanga kutoka siku ya leo. Leo wataona ya kwamba chama kimeguruma, chama kimeanza kazi. Na mimi nasema wengi walikuwa huko kusema ya kwamba, kwanza walianza kusema ya kwamba wamehama chama kwa sababu chama imekufa. Alafu tena wakati walishindwa kusema kazi ni kwa nini kazi inaendelea kama kuna chama tawala, wakaanza kusema wamefukuzwa. Wajubilee wenzangu, kutoka mwaka wa 2013, isipokuwa na sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu, kwa umati wa wananchi nikaomba wenzangu, wenzetu, tutulie, tufanye kazi, wakati wa siasa utafika. Wakakataa kunisikiza jameni. Hata sio kukataa kunisikiza, hata ikawa ni matusi ya kusema sina uwezo wa kuambia wengine vile watafanya. Mimi nikasema basi, nikawanyamazia. Kuna mtu nilifukuza? Kuna mtu nilifukuza? Wenyewe ndio walijiondoa ama ni mimi niliwaondoa? Si ni wenyewe? Si ni wenyewe walijiondoa? Wasisimame pahali popote waseme Jubilee imefukuza mtu. Ukijifukuza, jistaki we mwenyewe ni kwa sababu gani ulijifukuza, lakini usiseme kuna wengine ambao wamekufukuza. Umefukuzwa kwa sababu ya tamaa badala ya kutuliza tamaa. Haya, umejifukuza. Yeah. Tunaelewana wenzangu? Tunaelewana? Kuna wengine ambao wanasema ya kwamba kutoka mwaka wa 2018 ati baba